Matofali haya itakuwa yameiva vizuri. Amu mkakava kutama mabomamu. Wanakaaga mule kuna nyoka wafupi wafupi sasa. Hizi inabidi kesho hizi. Pwagika pwagika.
Kwani mjomba ndo umefanya nini sasa?
Ana nini tena?
Si bora ungekuwa unaniambia. Mimi hata nali barua yenyewe naitupa bwana.
Wewe kaa kwanza chini hapo. Ama na mbona huko wewe unajifanya wa kutaka kwa na hasira hasira hivyo unakuwaje? Mimi mama ukisikia njomba njomba mama uwege na adabu na mimi. Sasa kwa nini umechana?
Mimi nimepeleka kule nimeambiwa kwamba barua isomeki.
Haisomeki? Wewe. Yule mzee yule matatizo. Yule kombole kakoko yule najua alikataa yule shuleni kwe umande akiogopa. Mangame wayawa kuvilanga mangame akiogopa yule.
Kwani mjomba hii barua umeandika lugha gani?
Hii barua mimi nimeandika Kiswahili, niandike Kiswahili lugha ya Tanzania kwetu. Nikusomee. Kama ngakwele twende ngasiomele kukwako kumangu au nyumbani kwake huko nikansomee mimi Kiswahili hiki. Aelewi yule.
Twende basi.
Ni wewe ule unti mpondo. Wewe mwanangu wewe mimi hapa ni wa kujitegemea. Nakuja kumangu hapo.
Wewe Jacqueline. Wewe Jacqueline.
Abe.
Njise kaje njoo kwanza hapa redio hii maana kubidi kwalimu nkole sese alinkolotwele wala ilichwe. Kwani makamu ile ulishika hii?
Ba mkubwa mimi sijashika hiyo redio leo.
Mwanangu, hii mimi nakuona nitoa ukiwa hapa. Kama unavyoona hapa mimi mama yako hayupo. Nkolopwele aji ndio maana mimi nilikuwa na goma goma aji na nkolopwele. Wala chwe ngangupika na ndaula sisikii kabisa. Sasa mafundi wenyewe hapa kwa pataka kwapi mafundi? Tinape chichi matanda kangu. Ni wape mayai ya kuku. Nilisema msishike shike vitu hivi muda mwingine. Hii Jacqueline mwanangu. Umeshika hii.
Lakini mimi ba mkubwa hata hiyo redio mimi hata sijashika.
Nikikusema sana hapa itakuwa matatizo, utaanza wewe, maana hisia zako ninakujua, usielewe kulia. Mimi nakumbuka baba wakati nimekulea ukiwa tangia ndogo mpaka nkuichila leo unajiwezea. Nipelekee huko. Mwalimu jelejo, mwalimu hiyo. Hiyo mwalimu mwejelejo. Lilo ngati nkwaona. Ikalinga natenda beleo nkapiga na oh wele haribu beleo ndinda waka mwele ntego palukosi. Na amani sinajua nimezoea mimi huyu mtoto wa ndugu yangu. Kaledio kananitoaga ukiwa aka tunafanyaje tena? Oh, karibuni jamani, karibuni. Karibuni kabisa jamani. Oh, mzee mwenzangu. Karibu mzee mwenzangu.
Bwana mimi nimefika nyumbani kwako kwenye mlango wako huu. Mguu kumangu wenu hapa leo zamu yako. Kijana huyu mimi nimemwambia bwana wewe tuende huko huko, maana aliandika barua anasema isomeki. Sasa mimi nikamwambia inawezekana mzee mwenzangu huyo kwa sababu ana nga utatambuli meso.
Ngawa utatambuli kuti unafanya kujizungusha kwamba kujizungusha. Sababu mimi nilikuwa natafuta nani mtu mwenye kaya hii aliyonitukana, maana ameamua kunitukana sio kwa kuuzi. Kwa kusema kusimama hapa akasema nyasi hizo, miogo wewe, mara mbaazi hizo, korosho hizo. Hapana, huyu amenitukana kwa vitendo, alifika ndio nikamwambia kama sasa barua hii haisomengi. Wewe mzee mwenzangu, nashukuru umefika, nikuulize, uliwahi kusikia wapi mtu anaandika barua akaweka kipande cha sabuni au kuweka michanga?
Ana mmwe mwatasile misanga. Ulitia michanga kwenye barua humo?
Hapana mjomba.
Sasa
mimi nilichukua ile barua nikatumbukiza kwenye bahasha nikapeleka.
Ile ya shilingi 5,000 ile ya kaki.
Yeah, kaki ile.
Sasa mbona huko ananiambia mweka michanga?
Na ili ujihakikishie bwana wewe, ili ujiridhishe bwana wewe, ili mpwanga twasimanaga pe bau pala. Tuwe nkola njeje mali nagala kakala kala mara mtomoni weleo na kasabuni kumwausa njele mbakula. Wewe Jacqueline. Hebu njoo kwanza hapa. Ili ujiridhishe kama huyu sio wa kumpeleka sehemu, atakuchafua kabisa, atakuharibu.
Amboja pepo.
Ewa, nimekuita hapa. Yule kijana sio ndio huyu leo amefika au si ndio huyu?
Ndio ba mkubwa.
Alipoleta ile barua tulivyofungua mule kuna kitu ulikiona wewe mule?
Hapana ba mkubwa.
Kwani apasishe jwaje? Ha? Nauliza nakuuliza wewe Jaki, ameonja huyo?
Ndiyo.
Ala haula. Da. Naona sasa. Sasa kamfundisha huyu kama kuoa wafanye hivyo miche sabuni jo. Yaani kusikia barua inasomeka. Hiyo inasomeka sawa sawa, kuongeza hela kwa nyingi.
Mimi bwana, mimi nampike mimi bwana, nimekuelewa kijana mzee mwenzangu. Mimi nitarudi nyumbani, tunajua vijana wa siku hizi hawana adabu, maadili ya wale wazee hawataki. Ndio yeye hapasieni wameonjana, ndio wanakuja kutukumbuka sisi. Pumbavu kweli wewe. Kweli ambuje na tukeni. Twende pumbavu, amka twende huko.
Sawa sawa.
Unaona kuja kututukalisha, hebu twende haraka huko.
Mimi najua atafundishika wewe kafundishe.
Unaanza kuja kututukanisha vijiji vya watu.
Wewe ulisikia wapi demokrasia ya nchi hii mtu kuja kuoa na kuharaka kufanya vitu kama vile kama unataka eti mtu unamwikia ugali? Eh?
Naomba unisamehe baba, nimesema.
Unajua ujana au mimi maana ndio maana mimi nyumbani kwangu siutaki ujana, ndio maana nakwambia saa 10 na yaani umechelewa saa 12 kamili wewe hapa unaweza umetoa saa ngapi wewe mpaka kumuonyesha yule kama pipi? Unafikiri kama yule ikiwa tabia yake ndio ile kama sio muoaji? Unajua mimi ninakutegemea sana. Naomba isijirudie tena tabia hii yako.
Sawa ba mkubwa, nimekuelewa, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sawa, mimi nimekusamehe, ila niseme lisijirudie tena hili lisijirudie tena Jaki. Mimi ninakutegemea na nakuamini, na sio umekuja hapa kwenye dunia hii kuwaonjesha onjesha watu kama wanapoonja upupu. Maana upupu huwezi kuonja kule, unasema umeiva, umeiva, umeiva. Ndio maana mkiwa jikoni pale lazima unapopika unapika kidogo, unapoona mpakuo au kijiko umeweka hapa, unasema chumvi imekolea, chumvi imekolea, chumvi imekolea. Sio hivyo, usirudie tena tabia hiyo.